Naam, karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics, na kama vile ambavyo mnaona hapo kwenye screen, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi pale kwenye uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta International Airport, ambapo maelfu ya supporters wa Raila Amolo Odinga sasa wameanza kuingia kwa wingi. Mapema hawakuwa wameanza kuingia kama vile ambavyo tunaanza kushuhudia sasa hivi, kiwango ya kwamba wameanza kuwadhibiti wale walinzi wa pale Jomo Kenyatta International Airport. Ingawaje hakuna fujo yoyote ambayo imeanza kushuhudiwa, lakini hawa supporters wa Raila Amolo Odinga wamekuja kwa njia ambayo ni ya maandamano. Yaani umati wingi wa watu sasa hivi, watazamaji wangu, umejaa pale kwenye uwanja wa Jomo Kenyatta International Airport, na habari ambazo tunazipata ni kwamba wakati wote kuanzia sasa hivi William Samoei Ruto atakuwa anafika hapa kwenye uwanja wa Jomo Kenyatta International Airport akiwa ameandamana na viongozi kutoka kwenye upande wa ODM ili kuupokelea mwili wa Raila Amolo Odinga ambao utakuwa unatarajiwa kufika pale kwenye uwanja wa Jomo Kenyatta International Airport kuanzia mwendo wa saa 3:30. Sasa watazamaji wangu, ni saa 2 inaelekea saa 3, lakini pale mwendo wa saa 3:30 ndiyo sasa ndege ya Raila Amolo Odinga itakuwa inatua pale kwenye uwanja wa Jomo Kenyatta International Airport. Kwa kweli watazamaji wangu, kifo cha Raila Amolo Odinga kimewashangaza Wakenya wengi, kimeleta hali ya huzuni sasa hivi, kwa sababu pale kwenye uwanja wa Jomo Kenyatta International Airport sasa hivi ni huzuni na kilio. Wale ambao wako pale sasa hivi hawajaenda kwa furaha. Baba tumekuwa tukimpokelea pale kwenye uwanja wa Jomo Kenyatta International Airport akiwa hai, lakini sasa watazamaji wangu, hii ni siku ya kihistoria hapa nchini Kenya ambapo tutampokelea Baba Raila Amolo Odinga akiwa ndani ya sanduku. Wakenya hawaamini na wamejaa hapa kwenye uwanja wa Jomo Kenyatta International Airport ili waweze kuamini kwa macho yao kwa kuona kweli Raila Amolo Odinga is no more, Raila Amolo Odinga is dead. Na sijui watazamaji wangu, wewe unahisi vipi kuhusiana na kifo cha Raila Amolo Odinga? Na habari ambazo tunazipata kutoka kule State House ni kwamba siku ya leo bendera imepandishwa nusu mlingoti kwenye ofisi ya William Samoei Ruto kule State House, na pia kule kwenye ofisi ya Deputy President Mheshimiwa Kithure Kindiki pia bendera hivyo hivyo imeweza kupandishwa nusu mlingoti. Na watazamaji, kama kuna Wakenya ambao wanahisi wamempoteza kiongozi ni wale supporters wa Raila Amolo Odinga. Yaani hawajui la kufanya wala la kutenda. Watamtoa wapi kiongozi kama Raila Amolo Odinga? Mtazamaji wangu, nataka nikupatie fursa uweze kusikiza baadhi ya maoni ya wananchi wakizungumzia kuhusiana na kifo cha Raila Amolo Odinga na vile ambavyo alikuwa msaidizi, yani yeye ameleta mabadiliko hapa nchini Kenya kwa kupigania nchi ya Kenya ipate demokrasia, kupigania nchi ya Kenya ipate katiba mpya, kuwapigania Wakenya mpaka kupitia kwenye maandamano, kwa sababu leo hii hata hii serikali ya Kenya Kwanza, watazamaji wangu, imefika mahali imefika kwa sababu ya usaidizi wa Raila Amolo Odinga. Kwa kweli watazamaji wangu, Raila Amolo Odinga ni kiongozi ambaye amekuwa wa msaada sana sana hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. Hebu sikiza baadhi ya maoni ya supporters wa Raila Amolo Odinga wakizungumza huku wakiendelea kumsubiria Raila Amolo Odinga pale kwenye uwanja wa Jomo Kenyatta International Airport asubuhi ya leo. Kabla sijakukikia ujumbe mtazamaji wangu, na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndiposa ukuwe kwanza kuzipata hizi habari punde tu ninapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Ya Bunge la Wananchi hapa headquarter Jeevanjee. Mimi niko na huzuni kubwa sana kwa sababu kumpoteza mtu kama Raila, hiyo ni pigo kubwa sana kwa Wakenya, hata Afrika Mashariki yote. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, kwa wale naona wanaona tu ni kusherekea kifo ya baba, hawa ni kama hawajajua maneno ya baba vizuri. Mahali baba ametoa Kenya hii na mahali tuko saa hii ni kwa sababu ya juhudi ya mzee baba mwenye amelala. Kwa hivyo mimi nasema hivi, Wakenya tumepoteza mtu mwenye alikuwa tegemeo kwetu, kwa sababu hata saa hii vile tuko hivi, nchi yetu vile inaelekea hivi, tulikuwa tunaongojea sana mwelekeo wa baba, tujue 2027 Kenya yetu itaelekea wapi. Kwa saa hii Wakenya, wacha tusherekee kifo ya baba, kwa sababu yeye ni shujaa kwa yale ametutendea sisi kama Wakenya. Kwa hivyo Wakenya tumepoteza mtu wa maana sana, hata mahali ulimwengu mzima ni huzuni tele, kwa sababu Baba ni mtu ambaye alikuwa hana partiality yeyote ya kutenga ule ni wametoka jamii fulani, ule ametoka pande ile, ule ametoka pande hii. Yeye alikuwa anapenda Wakenya wote kwa sababu alikuwa anachukulia Wakenya wote kama watoto wake, masista zake, madada, mandugu zake, kwa sababu ni mtu wa maana sana. Wacha niachie hapa kwa sababu niko na huzuni kubwa kwa kifo ya baba. Kwa hivyo Wakenya tukue tu watulivu, tupate mwelekeo wa serikali, tuone vile tutaweza peleka mzee apumzike kwa amani. Asanteni sana.
Kifo ya Papa imenipata na mshtuko mkali sana, kwa sababu sisi kama Wakenya tumepoteza mtu wa maana zaidi, hasa sana upande wa siasa tumepoteza. Tumepoteza ule mtu ambaye huweka tofauti zake za kisiasa kando na kujali mwananchi wa kawaida. Mimi ujumbe wangu ni kwa watu kutoka Western na Nyanza. Mkae mkijua ya kwamba sisi watu wa Western na Nyanza tumepata pigo kubwa sana. Papa ametuacha kama hajatupanga. Sasa ninaomba mkoa wa Magharibi na mkoa wa Nyanza, tafadhali wakubwa wetu, mkae chini mfikirie kimoja. Kenya kwa ujumla, tuweke tofauti za kisiasa kando, tupee Papa heshima yake ya mwisho, kwa sababu Papa amekuwa shujaa na ni shujaa mpaka Afrika nzima.
Wangu tukirudi kule jijini Nairobi, kule manyumbani mwake Raila Amolo Odinga pale Karen, viongozi mbalimbali wanaendelea kufika pale. Hapo jana Rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta pia naye alifika pale kwenye familia ya Raila Amolo Odinga, akapeana pole zake ama akaomboleza pamoja na Raila Amolo, akaomboleza pamoja na familia ya Raila Amolo Odinga. Viongozi kama Martha Karua, viongozi pia kutoka kwenye upande wa upinzani wameanza kufika kule ili kuomboleza kifo cha Raila Amolo Odinga. Tutakuwa tunatarajia viongozi zaidi pale Karen siku ya leo, akiwemo aliyekuwa naibu wa rais hapa nchini Kenya Mheshimiwa Kalonzo Musyoka na pia aliyesimama na Raila Amolo Odinga kwa kipindi kirefu mpaka mwaka wa 2022 bado Kalonzo Musyoka alikuwa na Raila Amolo Odinga, hajawahi kumsaliti. Viongozi kama Rigathi Gachagua bado hatujui kama watakuwa wanafika kule Karen ili kumwomboleza Raila Amolo Odinga ama hali itakuwa namna gani. Lakini kwa sasa hivi watazamaji wangu, hivyo ndivyo hali ilivyo pale kwenye uwanja wa Jomo Kenyatta International Airport, na Wakenya wako pale kwa wingi ili kushuhudia mwili wa Raila Amolo Odinga utakapofika pale kwenye uwanja siku ya leo, na pia waweze kuelekea moja kwa moja mpaka kule Lee Funeral Home, na baada ya hapo mwili utakuwa unatazamwa pale kwenye jengo la bunge la kitaifa ambapo Wakenya watakuwa wanaruhusiwa kutazama mwili wa Raila Amolo Odinga. Na kwa hapo watazamaji, lakini kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha mtazamaji ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndiposa ukuwa kwanza kuzipata habari punde tunapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.